Na mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya habari ambazo zina make headline huko mtandaoni ni hii hapa kuhusu Diamond Platnumz, ambapo mama mzazi wa Diamond Platnumz bwana amefunguka, na kuna hizi video ambazo zinazunguka huko mitandaoni zikiwa zinaelezea kile ambacho
Gonna run the night away.
mama mzazi wa Diamond Platnumz amekizungumza kuhusiana na mwanae pamoja na issue ya show. Kwa mujibu wa peji mbalimbali ambazo zimeripoti kuhusiana na habari hiyo, kuna page hapo ameandika kwamba mwanangu Diamond hategemei kabisa show za Tanzania, yeye hata bila show za hapa Tanzania kwa miaka 10 ataendelea kula. Mama Dangote alisikika akizungumza hivyo. Na hapa katika caption hii page imeandika kwamba hatutegemei show za Tanzania, bila show sisi tunakula hata kama ni miaka 10. Kwa sasa hivi Diamond anategemea show za nje pamoja na biashara zake.
Now we are halfway.
Kwa hiyo hiyo bwana ni moja kati ya posti ambazo zimeenda viral na huko mitandaoni bwana, page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Na hapa kuna wadau bwana amekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna mtu ameandika kwamba bora angekaa kimya, kama anazidi kuharibu tu watu watamchukia huyu kijana.
Tomorrow, feel adventure
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, ukiona mpaka anaongea ujue kabisa kwamba hapa bwana, hili swala la sasa hivi kuto kumsupport Diamond limemkera.
and like you.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, ni swala la muda tu, hebu tulieni tuone huyo Diamond akiona kwamba mashabiki hawamsupport mwenyewe atakuja kuomba radhi. Lakini pamoja na hilo ni kwamba siku ya juzi ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na show ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kuifanya nje ya nchi, na show hii bwana ni kuanzia Disemba 27 na 28 pamoja na Disemba 17. Diamond Platnumz bwana ameposti kwamba atakuwa na show maeneo ya Benin huko bwana. Kwa hiyo Benin pamoja na Sierra Leone pamoja na Lagos Nigeria, sehemu hizo tatu Diamond Platnumz amepata nafasi ya kwenda kuperform. Kwa hiyo kile alichokuwa anakizungumza Mama Dangote kilikuwa sahihi, kwani Diamond yeye anaendelea kuperform internationally kutoka nje. Yani ndio maana mama mtu amesema kwamba mwanae bwana hategemei sana show za hapa ndani, yeye anategemea zaidi show za nje pamoja na biashara ambazo anazifanya.
I wanna see the world.
Lakini pia kufuatia kwa wadau mbalimbali kuto kumsupport Diamond na kumsema maneno mabaya huko mitandaoni, habari nyingine ambayo imetufikia kumhusu Diamond bwana ni hii hapa. Kuna jamaa anaitwa Fumbo Khan ameandika kwamba Diamond anatembeza block kinoma huko Instagram, yani ukiweka comment ya matusi kwenye ukurasa wake tayari anakublock hapo hapo. Yani kwamba Diamond Platnumz bwana katika ukurasa wake wa Instagram akiona kwamba kuna mtu amekuja ameenda kucomment pale alafu amecomment kitu ambacho yeye hajapendezwa nacho, basi huwa amekuwa na hii tendency mpya kabisa kwamba hakukawizi, ni hapo hapo bwana na kulamba block on the spot, unafanya mambo mengine.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing.
Lakini pamoja na hayo yote ni kwamba kuna mdau hapa anaitwa Haja the Incredible ameandika kwamba he bwana, walipo wenetu sio rahisi kuwatikisa au kutingisha ngome zao. Last time tuliandika kuhusiana na Jux hategemei kabisa soko la ndani, mkatoa milio, lakini imagine kwamba moja ya C body zipo on top West Africa, Ghana, Nigeria, Botswana ni namba 12 huko iTunes. Then Diamond naye pia amesepa na tunzo mbili za EAE USA. Yaani kwamba wakati huku watu wanasema kwamba wao hawasapoti wasanii wa kutoka hapa Tanzania, lakini Diamond na Jux bwana, kwa upande wao mambo yamekuwa tofauti kidogo, kwa sababu ukiangalia upande wa Jux ametoa ile ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Seabody, ambapo unaambiwa kwamba inafanya vizuri Nigeria, Botswana pamoja na Ghana inafanya vizuri. Yani Ghana iko namba 1, Nigeria namba 2, Botswana iko namba 12 huko iTunes. Umeona bwana. Lakini pia upande wa pili kwa Diamond Platnumz anazidi kuchukua tunzo za kimataifa, amechukua tunzo mbili hivi karibuni.
Scared of fear itself.
Haja Incredible akaendelea kusema kwamba bwana, tafsiri ya Jux na Diamond Platnumz kuto kutegemea soko la ndani ni kwamba kwa sasa hivi ni kwamba anaingiza nyimbo mbili kwenye chati za iTunes katika taifa la Nigeria. Kwa mujibu wa Worldometer, taifa hilo la Nigeria linakadiriwa kuwa na population ya watu almost milioni 237. Bado Ghana, Botswana pia vile vile ni nchi nyingine ambazo zilizopo katika ukanda wa magharibi ambako Jux anafanikiwa zaidi. Tafsiri nyepesi kwa hiki bwana ni kwamba kwa hiki kinachoendelea ni kuwa Juma Jux anapata pesa ndefu zaidi zaidi ya kawaida, licha ya nyumbani hapa watu kumkataa na kumzimia data kabisa kwenye YouTube channel yake. Kama unafahamu juu ya utofauti wa malipo ya YouTube na platforms zingine za kustream muziki, basi utakuwa unanielewa. Yaani maana yake ni kwamba YouTube inalipa pesa kidogo ukilinganisha na platform nyingine kama vile iTunes na Spotify, ambapo Jux sasa hivi anafanya vizuri huko kuliko YouTube, ambapo wadau wenyewe wanasema kwamba YouTube Jux afanye vizuri. Ni kweli, kwa sababu Watanzania wengi sana wanatumia YouTube, lakini nje ya Tanzania watu wanatumia zaidi Spotify na iTunes, ambapo huko Jux anafanya poa zaidi kutokana na kwamba support yake sasa hivi inatoka nje.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Lakini pia vile vile ni kwamba kitu miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapigania sana utaratibu wa wasanii wetu wa ndani kutumia platform ya YouTube kupima ukubwa wa mafanikio ya kimziki, while washindani wetu wanapambania streaming platforms kubwa zenye dola nyingi za maana kama vile Spotify, Amazon Prime, Apple Music, Tidal na nyinginezo, ambako mashabiki hulipia wimbo kusikiliza. Umeona bwana, kwa hiyo mziki, kwa hiyo pesa nyingi sana huwezi kuwa the same na mitandao mingine. Wakati huo Jux anashinda upande wa Afrika Magharibi, Diamond Platnumz naye pia ameshinda tunzo mbili za kimataifa, na hii ndio tafsiri ambapo tukisema kwamba hawa wawili kutikisa ngome zao haiwezekani.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Lakini pia vile vile African Facts Zone wamekuja kuweka posti kupitia ukurasa wao katika mitandao ya kijamii. Wameandika kwamba African Most Booked Traveled Artist, yani wasanii ambao wanakuwa booked zaidi kutoka Afrika. Namba 1 ni Davido ambaye yeye bwana ametembelea takriban nchi 77. Namba 2 ni Black Coffee kutoka South Africa, ametembea nchi 65. Alafu namba 3 ni Angel Kidjo, yeye ametembelea nchi takriban 58, na huku Burna Boy ametembelea nchi 55. Alafu kuna Rude Boy yule wa P Square ametembea nchi 55 pia. Wizkid ametembea nchi takriban 50. Mr P wa P Square ametembea nchi takriban 50, na namba 8 bwana ni Diamond Platnumz akiwa ametembea nchi 46. Kwa hiyo Diamond bwana bado yuko katika chati za wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika nzima. Kwa hiyo hii bwana ndo sababu halisi ambayo imefanya Mama Dangote aweke wazi kwamba mwanaye hategemei sana show za hapa Bongo, bali yeye anategemea sana show international za kimataifa pamoja na biashara ambazo anazifanya. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.